Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Kabla haujaweza kuanza siku yako ya Ijumaa tarehe 7 Februari mwaka 2025, ninaomba niweze kukupasha yale ambayo yamejiri kwenye magazeti mbalimbali. Angalau kipindi ambapo unaanza siku unapata kwamba uko na ujuzi wa mambo machache tu. Naomba tuanze na gazeti la The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo gazeti hilo la The Standard siku ya Ijumaa likasema hivi: you can't teach me, hamwezi mkanifunza chochote. Je, Ruto alikuwa anaambia kina nani hawa kwamba hawawezi wakamfunza chochote? Na mbona wasimfunze? Being a scientist with a PhD to boot, President William Ruto has told off critics of the livestock vaccine program that on the matter he knows more than they do, so they should shut up. So Rais Ruto anasema kwamba kama hauna PhD, yeyote yule mwenye anapingana kabisa na kuchanjwa kwa ng'ombe, kama hauna PhD unafaa kukimya kama maji mtungini. Najua William Ruto aliweza kusomea ecology and zoology. Alisomea mambo na miti, and that is the reason as to why anapanda panda miti, na akasomea mambo ya wanyama. Lakini hakuna siku ambayo tuliweza kuona William Ruto akiingia darasani kusomea PhD, kwa sababu PhD inahitaji uache kazi ambazo unafanya, uingie darasani ufanye research. Kuna siku ambayo uliona President Ruto ameacha kazi ya deputy president. Kuna siku ambayo uliona President Ruto ameacha kazi ya ubunge akaenda kukaa kwa laboratory kusoma. Kwa hivyo wale ambao wanapingana na kuchanjwa kwa ng'ombe, William Ruto ameweza kuwaambia kwamba hamwezi mkanifunza. Kama hauna kisomo cha PhD hauwezi ukaniambia chochote. Wacha nikuambie, masomo na hekima ni vitu viwili tofauti. Yaweze ikawa kwamba uko na masomo lakini hauna hekima, wisdom. Yaweze ikawa kwamba haujasoma lakini uko na wisdom. Kwani kwa kijiji hamjawahi ona mtoto wa mtu fulani amemaliza mpaka university, yuko na degree lakini hana wisdom? Yuko na hiyo degree ameiweka kwa nyumba, lakini anagonga pombe kama kitu kingine. Hataki kutafuta kazi. Unaenda kumpea kazi kidogo hivi anakuambia kwamba ile kazi ambayo nilisomea, less than that sifanyi. Lakini mtu mwenye yuko na wisdom anaweza akawa kwamba hakuenda university, maybe alimalizia form 4 ama akaenda college kama mimi, lakini anafanya kitu, amefanya maendeleo, amezidi wale ambao walienda university. So masomo na hekima ni vitu viwili tofauti. Yaweze ikawa kwamba hauna masomo lakini uko na hekima. Yaweze ikawa kwamba uko na masomo lakini hauna hekima. So William Ruto amekosa nini? Of course ako na masomo jinsi ambavyo anasema, lakini hana hekima, na ndio maana anawatesa wananchi. Uhuru Kenyatta hakusoma vizuri, lakini si aliongoza taifa letu la Kenya vizuri. For the first time tulikuwa tunafikiri kwamba sasa tuko na doctor kama rais atashughulikia maslahi ya Wakenya. Wapi? Kumbe huyo doctor ndio wizi umejaa, doctor ndiye anawakusanyia wananchi ushuru mwingi, doctor ndiye anawatusi wananchi eti kwamba wanahara.
Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote.
Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani? Si tunauza kahawa ng'ambo? Si tunauza chai ng'ambo? Si tunauza maziwa ng'ambo? Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Iko makosa? Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio ni ukumbavu? Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana? Mnasema sikizeni, kwani hii mambo ya kuchanja ng'ombe imeanza leo? Si hii tumefanya miaka yote? Ona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
PhD. Anyway.
The Standard likasema kwamba chini hapo chini, lack of political will to blame for DRC war, says Uhuru Kenyatta. Retired president resolving the Eastern DRC crisis hinges on coordinated efforts between Congo and Rwanda, adding that Nairobi and Luanda peace process offer the best path to stability. So Uhuru Kenyatta anasema kwamba siasa za kutojitolea kwa viongozi upande wa Rwanda ndiko kumeweza kufanya vita kuendelea pale. Sote tunajua kwamba kuna kikosi ambacho kinaitwa M23 kinapigana na serikali kwa muda mwingi sasa, ama kwa muda mrefu vita vimekuwa katika taifa la DRC, halijaweza kupata amani. Mpaka juzi niliweza kumwona rais wa DRC Felix Tshisekedi akisema kwamba William Ruto ndiye anachochea vita upande wa Kongo kwa kuweza kuunga mkono M23 ambayo inaungwa mkono na Rwanda. So Uhuru Kenyatta akasema kwamba kutowajibika kwa viongozi wa kisiasa katika taifa la Kongo ndiko kunafanya vita kuendelea. Kule juu gazeti hilo linasema kwamba Barchok in the soup over missing county funds. Unajua kuna wizi ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Viongozi wanapora mali ambayo yamekusudiwa kuweza kujenga taifa. Na utapata viongozi kama hao ndio wanaachiliwa tena wanarudi nyumbani. Barchok, gavana wa Bomet, alikamatwa siku ya Alhamisi tarehe 6 Februari mwaka 2020 na ngapi? Na 25. Lakini akaachiliwa Alhamisi usiku tena akakuwa home welcomed, akaandaliwa sherehe ya kumkaribisha nyumbani. Yaani sijui mahala ambapo Wakenya tumefikia. Tunaabudu mtu ambaye yuko na pesa. Imagine Barchok alikamatwa kwa sababu ya wizi wa pesa za kaunti, lakini kipindi ambapo ameachiliwa tunaenda kumkaribisha na magari hivi na mapikipiki hivi mpaka tunashangaa. Are we making a progress in fighting corruption ama tunarudisha taifa letu nyuma? Hilo ndilo gazeti la The Standard. Gazeti la Daily Nation halina stori nyingi hivi za kuweza kuangaziwa kwa sababu ninaona wanaangazia stori za Aga Khan, yule ambaye aliweza kufariki, yule bilionea. So hakuna haja tuweze kuangazia stori zaidi, tuweze kuingia kwenye gazeti la The Star. Kuna story hapa serikali iliweza kuunda. Jinsi ambavyo unaona hapo The Star wanasema kwamba Shabab demand 7 million ransom for kidnapped chiefs. Elders from Mandera and Nairobi have held meetings to initiate fundraising for the five abducted on Monday. Kuna wale machifu watano ambao inasemekana kwamba eti waliweza kutekwa nyara, lakini taarifa ambazo ziliweza kutoka Statehouse zinasema kwamba ile ilikuwa ni stage management. Ruto stage managed the abduction ndiposa aweze kupata uungwaji mkono wa upande wa wapi? Upande wa northeastern part of Kenya. Sasa hivi tunaambiwa eti kwamba wale ambao waliweza kuwateka nyara wameweza kuomba shilingi milioni 7. Do you think abductors, they will ask such small amount of money? They could have asked for billions. So sote tunaelewa kwamba haya ni mambo ya serikali ili kuweza kupata uungwaji mkono. Hakuna kitu hapo. Hakuna. Al-Shabaab hawawezi wakaomba millions, wataomba billions. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So hapo tusibebewe akili kabisa. Tusibebewe akili. Gazeti hilo bado linasema kwamba major twist as Uhuru Party backs Matiang'i. Chama cha Uhuru Kenyatta kiliweza kuandaa sherehe na karamu, wakaweza kumtangaza Matiang'i kama yule ambaye atakuja kupeperusha bendera ya chama cha Jubilee. Hicho kitu kimeweza kuleta mkanganyiko ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Kwa nini Uhuru Kenyatta ameweza kuamua kumpea Fred Matiang'i mkono? Na nielewa. Lakini hayo tu ndio yanazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Hii leo siku ya Ijumaa magazeti hayana story mingi. Ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la People Daily, na jinsi ambavyo unaona hapo linasema kwamba Deputy President Kithure Kindiki the Ruto Whisperer fighting perceptions around lack of association with the truth. President deploys his deputy to explain government and reclaim confidence. So tunaambiwa kwamba William Ruto ameweza kuamua kumtuma Kithure Kindiki kwenda kumuundia jina. Tunaambiwa kwamba William Ruto ameweza kuamua kumtuma Kithure Kindiki kwenda kufagia jina mbaya ambalo William Ruto ameweza kuunda, jina la ukora, jina la wizi, jina la mauaji. So Kindiki ameweza kupewa hiyo kazi kusafisha, kuchukua rangi na kupaka, kuchukua rangi na kupaka jina la William Ruto likuwe nyeupe. Fighting perceptions, kwa sababu William Ruto perception ambayo iko hapa nje ni kwamba ameweza kuiba pesa za serikali, ni muuaji, hataki kufanya kazi, ni mkora. So Kindiki ameweza kupewa hiyo kazi kuweza kuosha hilo jina. Vile vile Kindiki ameweza kupewa kazi kumuundia jina William Ruto kama mtu ambaye ni mkweli. William Ruto amekuwa ni mwongo kuanzia alipoweza kuingia mamlakani, akiwadanganya wananchi. Oh, sijui kazi ya 100,000, oh, sijui nyumba nini nini. Sasa Kindiki ndiye ameweza kupewa jina kuosha hilo jina la William Ruto aweze kuonekana kwamba ni mtu mzuri. So Kindiki amepewa kazi aoshe jina, arudishe imani ya wananchi kuelekea kwa serikali. Strike teachers now demand release of insurance cash. Walimu wametishia kugoma endapo serikali haitaweza kuachilia pesa za bima ya afya ya walimu. Sitaki niweze kuongeza mengi hapo. Ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Taifa Leo ambalo linasema kwamba ulimwengu washangaa. Je, ulimwengu umeshangaa vipi? Na nani huyu ameweza kushangaza ulimwengu? Rais Trump wa Amerika aonekana kupindua katiba ya nchi akijilimbikizia mamlaka. Tunaambiwa kwamba tangia Trump alipoweza kuingia mamlakani, mageuzi tangu aapishwe na kutua madaraka mnamo Januari 20, rais wa Amerika Donald Trump ametetemesha ulimwengu, sera zake zikisababisha kilio na kuvutia ghadhabu za nchi kadhaa. Tunaambiwa kwamba hatua kandamizi za Trump tangia alipoweza kuingia mamlakani, Amerika kufurusha raia wa Gaza na kujenga eneo la burudani la kisiasa. Nasikia? Hiyo ndio number 1. Number 2, Rais Trump ameondoa Amerika kutoka kwa shirika la afya la WHO. Hayo ndio mambo ambayo yameweza kushangaza ulimwengu. Number 3, Trump amefutilia mbali ufadhili wa shirika la kutoa misaada ya kibinadamu USAID. Wengine wamepoteza kazi kutokana na hili. Hilo ndilo limeweza kuwashangaza wananchi ama ulimwengu.
Amesitisha mchango wa kikosi cha kudumisha amani Haiti, ile pesa ambazo aliweza kusimamisha. Number 4. Number 5, atangaza mpango wa USA kujiondoa kwenye United Nations Human Commission Rights. Unasikia? Trump ameweza kutangaza kwamba ataondoa Amerika UN. Kutoka hapo amewarejesha wahamiaji makwao haswa Mexico, Colombia kwa njia ya kudhalilisha. Namba 7, ametoza ushuru wa juu bidhaa zinazoingizwa Amerika kutoka nchi washirika wa Canada na Mexico, BRICS. Kutishia Afrika Kusini kwa kuondoa ufadhili kutokana na sera za kibaguzi za ardhi. Namba 9, alisitisha ruzuku kwa raia wa Amerika wasiofanya kazi wastaafu. Trump ametishia kunyakua Canada, Greenland na Ghuba la Mexico. So hayo ndio mambo ambayo Trump ameweza kuyafanya tangia alipoweza kuingia mamlakani. Ninaomba tuweze kuingia kwenye stori nyingine katika hilo gazeti la Taifa Leo linasema kwamba UDA kupata ushauri kwa Museveni. Chama chapeleka maafisa wakuu 19 Kampala kushauriwa na Museveni. Yaani ukitaka kujua William Ruto anataka kubaki mamlakani miaka yote, mshauri wake mkuu ni rais ambaye amekatalia mamlaka upande wa Uganda. Ruto ameweza kuwatuma maafisa wa chama cha UDA upande wa wapi? Upande wa Uganda, waende kushauriwa na Museveni jinsi ya kuwanyanyasa wananchi, jinsi ya kupora mali, jinsi ya kuongoza nchi kwa kimabavu. What do you expect Uganda iweze kuadvise William other than Museveni advising William Ruto abaki mamlakani kwa miaka yote? Stori nyingine kwenye hilo gazeti la Taifa Leo zinasema kwamba koti yazima Kanja kuhusu maandamano. Jaji asema hatua ya Inspector Jenerali ni kikwazo kwa haki misingi ya binadamu. Unasikia Kanja anasema hivi, yani mahakama iliweza kupiga marufuku uamuzi ambao uliweza kutolewa na Douglas Kanja mwaka uliopita wa kusitisha maandamano ya Gen Z. Douglas Kanja aliweza kuzuia Gen Z wasiandamane Nairobi. Mahakama imeweza kusema kwamba hicho kitendo kilikuwa ni kinyume na sheria. Wataalamu wakosoa amri ya rais, wametaja tangazo la rais kuwa la kisiasa linalenga uchaguzi mkuu. Kuna hatua ambazo Rais Ruto aliweza kuchagua, akasema kwamba watu wa North Eastern part of Kenya watakuwa wanapata vitambulisho bila ya kupigwa msasa. Akafungulia mpaka wa Garissa na Somalia, kumaanisha hata Al-Shabaab wanaweza wakaingia nchini Kenya wakuje kujisajili wapewe vitambulisho. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, wale ambao walikuwa wanapewa vitambulisho walikuwa first of all wanapigwa msasa, birth certificate kama wako nayo, chiefs wanahakikisha kwamba huyu ni mtu wao. William Ruto ameweza kuondoa hilo. I'm sensing danger. Wacha yeye afanye mambo venye anaona. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuingia gazeti la Business Daily. Gazeti hili limeweza kuandika hapo kwamba housing levy defaulters face accounts pin freezes. Kipindi ambapo niliweza kusoma ile gazeti, sikiliza, traders in the informal sector who failed to pay the monthly 1.5% housing levy risks having their bank accounts frozen and their pins blocked in a new push to boost compliance. Ruto ameweza kusema kwamba kama haujaweza kuajiriwa na kampuni, kama hujaweza kuajiriwa na serikali, lakini uko na kabiashara kako, lazima uweze kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Kama hautaweza kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, bank account yako kama uko nayo itafungwa na serikali, KRA pin yako itafungwa na serikali. Wanakusanya pesa, hawataki kujenga nyumba za kutosha. Wanakusanya pesa, wanaiba, alafu wanakuja kutishia wale wafanyabiashara, mama mboga, vijana wa bodaboda, Eti kwamba msipolipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu tutawafungia bank accounts. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.